Subscribe, like na comment.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika mimi sikuwa nimejiandaa kuzungumza chochote, kama sio ustadh wetu Sheikh wetu Abdurrazzaq kusisitiza, basi nisingesema kitu, kwa sababu alhamdulillah anaendesha mambo vizuri na mitandao hii siku hizi imerahisisha mambo, tunafuatilia alhamdulillah shughuli zake. Jazahullahu khairal jaza, Mwenyezi Mungu amlipe khair insha Allah. Kwa kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na moja ya mambo ambayo ni muhimu sana katika kufunga ni kujiongezea ilmu. Sasa na hili ndio analolifanya shekhe hapa. Mwenyezi Mungu atakabal ibada hii kwetu sote insha Allah. Maswali yote yaliyoulizwa ni muhimu sana, lakini mimi nitapenda nichukue swali la yule shekhe pale. Bwana, samahani, jina sikufahamu.
Kwa jina naitwa Mwinjuma.
Bwana Mwinjuma, jazakallah khairal jaza. Swala moja kuhusu maimamu wanne ambao ulivyosema wewe kwamba wasomi ni wanne tu, na hawa wanne wasomi hawa umetaka kujua walikuja kipindi gani baada ya Mtume na walisoma kwa nani na nini umuhimu wao katika historia. Sasa tukichukua swala hilo ambalo ni pana, lakini mimi nitasema kidogo. Kama ni kujibu, ni kwamba tunazungumza maisha ya maimamu wanne na athari yao katika jamii ya Kiislamu. Lini walikuja ni swali muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba Uislamu bila ya hao wanne hakuna, na hakuna fikhi wala maswala ya kisheria kama hakuna maimamu hao wanne. Na hapa ndipo makosa mengi yalipofanyika. Wakati wa Mtume hakukuwa na madhehebu ya Ushafi. Wakati wa Mtume hakukuwa na madhehebu ya Maliki wala ya Hambali wala ya Hanafi. Haya madhehebu yamekuja miaka mingi baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na siku hizi elimu imekuwa ni rahisi, ukitaka kuya Google masala haya unaweza kuyapata. Sasa ili kwenda katika swala lako moja kwa moja, naomba uzingatie miaka nitakayokutajia. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 80 baada ya Hijra. Mwaka wa pili, mwaka wa 93 baada ya Hijra. Mwaka wa tatu ni mwaka wa 150 baada ya Hijra, na mwaka wa nne ni mwaka wa 164 baada ya Hijra. Kwa hiyo mwaka wa 80, mwaka wa 93, mwaka wa 150 na mwaka wa 164. Mwaka wa 80 ndio aliozaliwa Imam Abu Hanifa An-Nu'man. Yeye alizaliwa katika nchi ya Iraq mwaka wa 80. Sasa tukisema mwaka wa 80 inamaanisha ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefariki mwaka wa 11 wa Hijra. Kwa hiyo Imam Abu Hanifa amezaliwa miaka mingapi baada ya kufa Mtume? 69. Sasa mpe miaka labda 15 ya kusoma, 20 labda. Pale ndo ameweza sasa kuwa na ilmu ya sawasawa, akaanza kutoa fatwa. Kwa hivyo uzingatie miaka hiyo, mwaka wa 80 wa Hijra. Alofuata wa pili ni Imam Malik. Yeye kazaliwa mwaka wa 93 katika mji wa Madina, mwaka wa 93 baada ya kufa Mtume, yani toa miaka 11 pale itakuwa amekuja miaka mingapi baada? Miaka 82. Haya, watatu ni Imam Shafi. Yeye kazaliwa mwaka wa 150 wa Hijra.
Na imamu wa mwisho katika hao wanne Ahmad bin Hanbal kazaliwa mwaka wa 164. Swali muhimu, hawa katika miaka hii waliokuja, Uislamu ulikuwa unaendeshwa vipi kabla yao? Yaani tuseme Muislamu alokufa kabla ya kuzaliwa Imam Abu Hanifa atakuwa katika nafasi gani kisheria? Sababu alikuwa hayuko katika madhehebu yoyote, na hao wengine hali kadhalika. Sasa hapa unatakiwa uzingatie swala moja kwamba haya madhehebu manne sio madhehebu yaliyoasisiwa na hao wenyewe, kwamba walikuja wakasema sisi tunaanzisha madhehebu manne kama inavyodhaniwa nje kwamba madhehebu manne yamekubaliana kwamba mtu yote atakayefuata madhehebu haya atakuwa ni katika mwelekeo wa sawa sawa. Ikiwa huyu kazaliwa mwaka wa 80, wa mwisho kazaliwa mwaka wa 164, hawakukutana hawa. Kwa hiyo hakukuwa na mazungumzo ya kupanga kwamba tuende katika mwelekeo wa namna hii. Haya madhehebu kwa kifupi, watawala walokuwa wakijinasibisha na Uislamu, kama leo mathalan katika nchi ya Saudi Arabia, mtawala alokuweko pale atafata madhehebu yale yalokuweko na atayatia nguvu. Ukienda Kuwait itakuwa labda ni tofauti, ukienda Qatar ni tofauti na nchi nyinginezo. Sasa haya madhehebu manne hayana maana ya kwamba kama inavyodaiwa ikiwa mtu hafati madhehebu manne hawi Muislamu wa sawa sawa. Si kweli, kwa sababu wakati wa Mtume hakukuwa na masuala ya madhehebu. Na haya madhehebu ni kwamba hata wao wenyewe maimamu lau wangeliulizwa, wewe unakuja kupromote, unakuja kuyatangaza madhehebu yako na kuyafanyia kazi ili yapate kufatwa, angesema la. Sasa ndo hapa akatokea Allama Hilli katika maulamaa wa Kishia wakubwa. Allama Hilli yeye aliwahi kuitwa katika nchi ya Iraq, ya Iran, alikuwa akikaa Iran, alikuwa anakaa Iraq akaitwa Iran. Alitoka katika mji wa Hilla katika nchi ya Iraq. Allama Hilli wakati wake kulikuwa kuna mfalme katika nchi ya Iraq, nchi ya Iran afwan, ambaye alikuwa akifata madhehebu ya Kisuni, akamwacha mke wake talaka tatu mara moja, kama ambavyo watu hufanya huko, talaka talaka talaka, nimekuacha. Sasa yule mfalme akaja akauliza habari kwamba je, kuna madhehebu nyingine ambayo inatoa fatwa tofauti na hii inayofuata? Akaambiwa ndiyo, yuko shekhe katika nchi ya Iraki anaitwa Allama Hilli, yeye fiki yake ni tofauti na hii. Akasema muiteni. Akaja akafatwa na wanajeshi na msafara ukawa mkubwa, akaenda katika nchi ya Iran. Alipouliza akaambiwa kuna masuala haya ya talaka. Sasa alipofika mlangoni, kitu cha kwanza alivua viatu vyake akaviweka kwa pani, na alipoingia hakumsalimia yule mfalme jinsi wanavyoinama kama kumsujudia. Wale maulama waliokuwekwa madhehebu ya Kishafi, Hanafi, Hanbali na Maliki wakawa wameona hili ni fursa ya kumkosoa. Kwa hiyo walichokisema kwa mfalme ni kwamba huyu hakuheshimu, hana adabu, na huyu mnasema ni alim, imekuwaje anaingia na viatu? Sisi watu wote tumeweka viatu nje, kwa nini ameweka viatu hapa? Alipoulizwa akasema naogopa visiibiwe kama vilivyoibiwa viatu vya Mtume au mtu mwingine, vilivyoibiwa viatu vya Imam Shafi wakati wa Mtume. Wale maulama waliokuwekwa wakacheka wakasema la, Imam Shafi hakuwekwa wakati wa Mtume. Akasema basi nimekosea, samahani, labda viliibiwa viatu vya Hanbali wakati wa Mtume. Wakasema hata Hanbali hakuweko. Akasema labda vya Malik. Wakasema huyu shekhe gani mmemleta hata hajui masala ya historia. Sasa pale ndipo alipowapatia akasema, okay, ikiwa nyinyi mnasema Hanbali, Shafi, Hanafi, Maliki hawakuwepo wakati wa Mtume, basi hata hiyo fiki yenu mnayoifuata haikuwekwa wakati wa Mtume. Mimi nitatoa majibu ya fiki iliyokuwekwa wakati wa Mtume, nayo ni fiki ya Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inasemaje? Inasema ukimwacha mwanamke talaka tatu zote mara moja itahesabiwa ni moja, ile iliyotimia masharti, kuna mashahidi na kila kitu, itakuwa ni moja, sio tatu. Kwa hiyo mfalme akakubali na akaamua kuanzia wakati ule kuifata madhehebu ya Allama Hilli ambayo ndio madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Sasa haya yanakufahamisha kwamba nje huku tunaposikiza mazungumzo ya watu wengi wanazungumza bila ya kujua. Ndio nikasema swala lako ni muhimu kuweza kulijibu kwa sababu Kabla ya kuwepo hao maimamu Uislamu ulikuweko, na ni bahati mbaya sana watu hawazungumzi mwalimu wao alikuwa ni nani. Swali ulilouliza, mwalimu wa Abu Hanifa labda akasoma kwa walimu wengi, lakini mwalimu alomsomesha vizuri akakinai masala yake akajibiwa katika masala ya akaid na fiki alikuwa ni Imam Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Vile vile Imam Malik kasoma kwa mwalimu huyo huyo. Abu Hanifa mwenyewe kasema wazi, laula sanatani la halaka Nu'man, kama sio miaka miwili mimi nilosoma kwa Imam Jaafar as-Sadiq ningeangamia. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kusoma na kugraduate kwingine kokote alikosomea hakuifuata ile madhehebu kama ilivyotakiwa, akafata mwelekeo mwingine. Na huyu anajulikana kama ni imamu wa maoni, imamu wa rai. Atatazama Qur'ani inasemaje, labda na hadithi kadhaa, akifikia hana hukumu atatoa kwa fikra zake. Ndio akaitwa yeye ni imamu wa rai. Imam Malik anampinga Abu Hanifa katika masala mengi kwa sababu anasema kwanza huyu kazaliwa Iraki, mbali na mji wa Mtume. Mimi nimezaliwa Madina, na wajua watu wa Madina, najua habari ya hadithi, najua hivi, madhehebu yangu au fikra zangu ndio zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo wao wenyewe kwa wenyewe wamepingana pale. Alipokuja Shafi kaja na fikra nyingine tofauti na ilivyokuwa ya Abu Hanifa, na hali kadhalika alipokuja Ahmad bin Hanbal kaleta fikra nyingine tofauti kabisa. Sasa mimi ningelikuwa ni wewe ningesema kwa nini nimfate mwanafunzi niache kumfata mwalimu? Na mwalimu ni Jaafar. Sasa huyu Jaafar ndo unatakiwa umjue sawa sawa. Na yeye akifundisha akisema mimi fiki yangu nimeitoa kwa baba yangu, baba yangu akiitwa Muhammad al-Baqir, na yeye kaitoa kwa baba yake, baba yake anaitwa Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, mtoto wa Imam Hussein, mjukuu wa Mtume. Na huyu Ali ibn al-Hussein kaitoa kwa baba yake Imam Hussein, mjukuu wa Mtume. Imam Hussein katoa kwa baba yake Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib katoa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa hii fiki yao unaona kwamba inakwenda leo huku nje, mashekhe wanatuambia lazima umjue mwalimu wako aliyokusomesha. Sheikh Abdurrazak kasoma kwa nani? Urudi umjue mwalimu wake, uende nyuma ufike mpaka kwa Mtume. Ile ndio inaitwa silsila ya kusoma. Sasa sisi tunaposema ni Shia Ithna Asharia, maana yake ni kwamba tunawafata maimamu 12 ambao wameitoa chain ya elimu yao kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine mpaka kurudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa la mwisho ni kwamba hii kupromote hizi madhehebu imekuja ni masala ya siasa au masala ya kijamii, lakini si masala ya kiilmu mara nyingi, na masala ya chuki ndio yameingia kuzuia watu wasijue madhehebu ya Kishia Ithna Asharia ni ipi. Leo msikiti wetu huu wako watu wakitaka kuja hapa wataambiwa msiende kule kwa Mashia. Akiwa mtu hajui atasema sawa, lakini mwenye ujasiri kama wewe utakuja hapo utasema la, mimi nataka nijue masala haya. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Siasa na masala mengine ya kampeni anatakiwa akae pembeni, kwa sababu tutakapofariki kwenye kaburi letu nitakuwa mimi mwenyewe peke yangu, hakuna watu watakaokuja na mimi pale. Nikiulizwa masuala yale na malaika, niwe tayari na majibu ya kutosheleza. Mwenyezi Mungu atakabalie insha Allah. Swali la Sheikh Uthman, swali lako bwana lina maoni mawili tofauti. Wako baadhi ya maulama wa Ahlul Bait wanaokubali kabisa kwamba alokuwa Ummu Kulthum alikuwa ni mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ni kweli wanakubali aliolewa na Umar ibn al-Khattab. Hawa wanaokubali wanasema kwamba kwenye suala la kuoa na kuolewa kinachotazamwa ni Uislamu wa mtu, kwamba ni Muislamu kapiga shahada ndiyo. Na moja katika makasidu sharia, makusudio ya sheria za Kiislamu ni suala la kuwa sisi tunakula nyama iliyochinjwa na Muislamu yoyote awe madhehebu yoyote, mradi kazaliwa Muislamu au kapiga shahada alipokuwa anaingia katika Uislamu. Sasa alikuwa na mwelekeo gani? Akikubali Saqifa, akubali Saqifa, tukienda kununua nyama hatutazami hilo.
Sisi tunatazama, je, huyu bwana ni jina lake na mwelekeo wake wa Kiislamu, khalas. Na kwenye kuoana ni hivyo hivyo, kwamba Mtume anasema kwamba kinachotazama Uislamu ndio dini iliyoletwa kwa ajili ya kuhalalisha masuala ya ndoa na mengineyo. Sasa wenye mwelekeo huo wanasema hivyo. Akiweko shekhe mmoja hivi karibuni, ni mtu ambaye anapatikana hata katika YouTube, anaitwa Sheikh Al-Auda, mtu wa Lebanon, na anazungumza masala ya wazi. Na wengine wamekataa, wanasema la, katika historia alikuwepo Umm Kulthum, lakini aloolewa na Umar ibn al-Khattab hakuwa Umm Kulthum huyu wa Imam Ali, alikuwa Umm Kulthum mwingine. Kwa hiyo kuna ikhtilafu katika mwelekeo huo. Sasa suala siku hizi si hilo, suala ni kwamba jamaa ambao wanaonyoshea kidole madhehebu ya Ahlul Bait na kuitoa kasoro hufikia hapo kwamba nyie mashia nyinyi ndio wenye mushkil. Wale walokuwa nyuma walikuwa hawana mushkil. Hata Imam Ali hakuwa na tabu. Tazama, alikuwa karibu na Abu Bakar, alikuwa karibu na Umar, alikuwa karibu na Uthman. Bali si hivyo tu, Imam Ali kamtoa Imam Hassan na Hussein kwenda kulinda mlango wa nyumba ya Uthman ibn Affan alipokuwa atavamiwa. Sasa nyie leo mnakuja kutuambia nini? Ndio haya aliyozungumza Sheikh Abdul Razak hapa, kwamba tazama, kuna masala iwe tutakubaliana au tutakosana kukubaliana. Masala ni hivi kwamba Uislamu, maslahi ya Uislamu lazima tuyalinde, iwe tunakubaliana katika fiki au tunakosa kukubaliana. Ikifikia masala ni kuulinda Uislamu, sisi wafuasi wa madhehebu ya Ahlul Bait tuko mbele kuliko wengine, tutakuwa tayari kuwahami wengine, hatutazami madhehebu pale. Leo Iraki yanafanyika hivyo, Syria yanafanyika namna hiyo, Yemen inasikitisha kuona yani nchi zote hizo za GCC zimeungana kwenda kumsaidia Msaudi kuipiga Yemen ambayo ni ndugu yao. Atatoka Mwirani ambaye hahusiani hata kwa damu kwenda kumsaidia yule. Uingereza alikuwa mbunge akiitwa George Galloway, nafikiri mmemwona RT na station nyingine za TV. Anasema wazi, nyie Waarabu namna gani nyie hamfikirii Palestina nchi ya Kiarabu, Waarabu wote hawaisaidii ikipigwa na Mwisraeli, anatoka Mshia kwenda kuisaidia Palestina na nyinyi mko hapo. Sasa haya ni masala ya kuzingatia maslahi ya umma wa Kiislamu. Ikifikia katika masuala ya ndoa, sisi tuwaambie jamaa, hata ikiwa tutakubali fikra ya kuwa aloolewa ni Umm Kulthum mtoto wa Imam Ali alayhi salam, haimfanyi mtu kumwoa binti yangu akawa yeye ni muttaqi, haimfanyi mtu kumwoa binti yangu akawa ndo ameshaingia peponi, haimfanyi mtu kuolewa katika nyumba fulani basi ndio imeshampa license ya yeye kuwa mtu mzuri. La, Muislamu ndiyo, hatumuozi mtu aliyokuwa sie, lakini kuoa peke yake sio kwamba ndio shahada ya kwamba mtu ataingia katika kufaulu. Kwa hiyo masala yawe ni hayo, wala wasituletee kama sasa alishaoa kwa hiyo ni nyie wenye mushkil na si yeye. Imam Ali kazungumza wazi kwamba hii ni haki yangu, mmeichukua, na kasema sehemu nyingi, si moja. Na alipofatwa yeye katika kufanywa kuwa ndo khalifa, alikataa mara ya kwanza. Kwa nini? Aliwaambia msinipe ukhalifa kwa mujibu wa fikra zenu nyie, na walipomlazimisha akasema nitawahukumu kwa mujibu ninavyojua mie. Sasa haya masala yanakwenda kihivyo, na sisi tuwe makini sana wa kuyajibu moja kwa moja bila kuona ikhtilaf. Hata kama aloolewa ni binti ya Imam Ali, haimfanyi yule alomuoa akawa na haki na haki ya Imam Ali imepotea. Wallahu aalam. Na kulikuwa kuna swali lingine la Sheikh.
La sita kwamba ukifunga ni sawa na miaka 300.
Ndiyo. Hili swala la sita katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam si swala ambalo lina ijma kwamba ni saum iliyotiliwa mkazo kama ilivyokuwa katika madhehebu za Kisuni. Wako baadhi ya maulama wamezungumza. Kwa mfano Said Al-Khui amezungumza kwamba mtu anaweza kufunga zile siku sita za Shawwal ikawa kajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi ambazo zinazoelekeza katika kufunga somo ile. Kwa hiyo na sisi tuwe makini katika Kupinga masala haya, tusiseme kwamba haiko. Masala ya kiikhtilafu ya fiki yanawezekana yakawa yako, labda sisi wenyewe hatuyajui, lakini kilichokuwa exaggerated hapa, imetiwa chumvi nyingi sana katika masala ya thawabu, kwamba mtu akifunga 6 za Shawali baada ya kuunganisha na mwezi wa Ramadhani anakuwa amefunga miaka hiyo, amefutiwa dhambi hizi na hizi. Masala hayo hayamo hivyo. Hii ni masala ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na ni masala ya mustahab. Haiwezekani siku zote ikawa ibada ya sunna ikashinda ile ya faradhi katika masala ya thawabu, ili halimo. Kwa hiyo miaka hiyo iliyotajwa ni masala tu labda ya kuwaridhisha watu, na ikiwa mtu ameamua kufunga pia tusimkataze. Akiwa mtu anataka kujikurubisha katika masala ya saumu kwa Mwenyezi Mungu aendelee, kwa sababu ni masala ya mustahab. Akifanya mtu atalipwa, asipofanya hawezi akapata kitu chochote.
Na shekhe, hapo hapo sasa itabidi tupate la nyongeza kwamba tarawih ya jamaa.
Ndiyo. Tarawih ya jamaa haiko. Yani katika mujibu wa hadithi zilizopokelewa ni kwamba tarawehe hakuiswali Mtume sallallahu alayhi wa sallam hivi inavyoswaliwa katika misikiti na jamaa zetu. Aliwahi kuswali Mtume swala katika usiku mara moja, labda mara mbili, kwa mujibu wa vitabu vya Kisuni, halafu hakutoka. Walipoona wale waliokuja kuswali nyuma yake kwamba Mtume hakutoka, wakaenda kugonga mlango, Mtume hakuwafungulia kabisa, kwa hiyo hakuswali. Sasa lakini watu wakawa wana hamu ya kutaka kuendelea na hakusema swalini mpaka akafariki. Abubakar kaja katawala miaka miwili, hakuswali tarawih wala hakuiamrisha iswalishwe. Alipokuja Umar kama khalifa, miezi 6 ya mwanzo hakuswali tarawih. Baadaye yeye ndo alipokuja msikitini akakuta watu wanaswali mmoja hapa pale, kila mtu kivyake, akaamua kuianzisha jamaa ya tarawehe, ndo ikaanza kuswaliwa hivi. Na yeye mwenyewe hata ile siku ya kwanza hakuswali wala siku ya pili hakuswali, kwa sababu alikuja akatazama akasema, hii nzuri hii, na akasema nini, ni'matul bid'a hadhihi, hii ndio bid'a nzuri. Sasa aliyasema maneno hayo wapi? Ndani ya swala, itavunjika ile swala. Lakini alikuwa nyuma akitazama ile swala inavyoswaliwa akasema ni'matul bid'a hadhihi. Ikaendelea wakati wa Uthman ikaendeleza. Imam Ali alikataza. Alipokataza watu wakapiga kelele waliokuwa wamezoea, wa Umara, wapi Umar wetu, arudishe ile swala, kwa sababu Imam Ali kakataza. Na inasemekana Imam Ali pia baada ya baadhi ya watu kuwa wamembana, wanataka waswalishe, kila alivyoeleza wakutaka, ya endeleeni, kitaka kuswali swalini, lakini akiisema kwamba hii haimo. Sasa na siku hizi, hebu jaribu kutazama swala ya faradhi haiswaliwi watu wakasoma juzuu nzima, juzuu nzima kwenye swala ya faradhi, lakini kwenye swala ya tarawehi itaswaliwa juzuu nzima. Hata yule ambaye maskini hawezi, kama mimi siwezi kusimama muda huo, pia nahisi vibaya, yani hii nimeikosa hii. Sasa ile ya sunna imefanywa imekuwa ni faradhi leo, imekuwa ni haraji hata katika baadhi ya jamaa zetu, na imekuwa imamu leo wa salatul jamaa lazima awe amehifadhi Qur'ani ndio apate kuswalisha. Haya masala hayamu, na kwamba ni lazima tena iwe na kunuti zile zinavyosomwa. Leo sisi tukisoma kunut katika swala imekuwa masala ya bid'a, lakini kwenye swala ya ni'matul bid'a hadhihi imekuwa ni sunna. Sasa mambo yamechanganyika hapo, inabidi yatazamwe sawa sawa. Kwa hiyo hili nalo halijatiliwa mkazo katika sheria. Nini badala ya salatu tarawih? Mtu anaweza kaswali swala za usiku, ziko nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani, lakini sio katika mfumo wa jamaa, akiswali peke yake ni sawa. Bali na Umar mwenyewe alisema watakaoswali swala hii mwisho wa usiku ni bora kuliko watakaoswali mwanzo wa usiku. Sasa sisi tumeifanya siku hizi ni mwanzo wa usiku, baada ya salatul isha labda kidogo inaanza salatu tarawih, na wengine wanakosa mpaka ile inayoitwa qiyamu laili, salatul lail, ambayo ile imetajwa kwenye Qur'an. Salatu tarawih kwa mujibu wa jamaa zetu wanavyotaka aya za Qur'ani hakuna kwenye Qur'ani, na hadithi pia zina mushkil katika swala la kuisisitiza hii. Ina mushkil katika rakaa ni 11 ama 21 au 8. Ahsant. Kwa hiyo kuna masala mengi hapo, ipi ndio iliyokuwa sahihi? Lakini hatutofautiani kuwa salatu dhuhuri ni rakaa 4, Alasiri 4, magharibi 3, isha 4, fajri 2. Kwenye tarawehe tumegongana hapo. Kwa hiyo kuna masala hayo. Sasa muhimu ni kufanya ibada katika usiku wa mwezi wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu atakabalie insha Allahu Taala. Bas mimi naomba niishie hapa kwa sababu ya muda umevutika. Inshallah tutakuwa pamoja wakati mwingine inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba bibarakati Muhammad wa ali Muhammad aujalie mjumuiko huo wa khair, atakabal dua zetu na amali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu wazee wetu na ndugu zetu wote waliotangulia katika kifo. Kila mwenye haja yake miongoni mwetu Mwenyezi Mungu amtakabalie. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu afanye yawe mepesi. Kila mwenye matlaba yake ya Allah bibarakati Muhammad wa ali Muhammad tunakuomba umtimizie. E Mwenyezi Mungu tunakuomba uifanye safu ya Waislamu iwe pamoja. Allahumma wahid sufufa almuslimin. E Mwenyezi Mungu tunakuomba uangamize maadui wa dini. Ya Allah washughulishe mushirikina wenyewe kwa wenyewe. E Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie tufunge mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani na utujalie tuwe hai na siha njema mwakani birahmatika ya arhamar rahimin, kwa ajili ya marehemu wetu wote hususan wa Ansarul Imamia. Suratul Mubarakati al-Fatiha ma'a salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.